Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Hussein Saidi Ijunje, ni shekhe ya wilaya ya Arusha mjini. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kubwa mkuu wetu wa mkoa Bwana Paul Makonda kwa jitihada zake ambazo anazifanya za kuhakikisha haki inasimama, mpaka ambapo ameandaa kikao maalumu ambacho kitasikiliza masuala mbalimbali yanayogusa haki za watu. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza tunasema kwamba jambo hilo analolifanya ndilo jambo ambalo analipenda aliyoumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anataka haki kwa kila yule ambaye ana haki yake apewe kama ilivyo. Kwa hiyo tumshukuru mkuu wetu wa mkoa kuandaa jambo hili ambalo litafanyika siku ya Jumatano hadi Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 10 kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Kwa kweli jambo hili sisi tumelifurahia kama viongozi wa dini. Tuna imani kabisa kuwa mkoa wetu sasa unakwenda kusimama katika haki, na watu wale ambao wamedhulumiwa haki zao tuna imani watazipata haki zao. Kila idara na kila sekta ipo itakuwepo kuweza kujieleza juu ya zile haki za watu ambazo watakuwa wakilalamikia haki zao. Siku zote haki haina dini, haki haina chama, haki haina kabila. Mwenyezi Mungu ametaka kila mmoja apewe haki yake kama ilivyo na asidhulumiwe mtu yoyote, kwa sababu dhulma ni jambo baya sana. Hivyo nawaomba wananchi wote wa mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla wao, kwa madhehebu yao, kwa vyama vyao, wafike katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa, na na imani kabisa kwa sababu limeandaliwa jambo hili kwa uzuri, Mungu atalitia baraka na kila mmoja yule mwenye haki kweli ambaye ni ya kwake ataipata haki yake bila matatizo yoyote. Niendelee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututeulia mtu ambaye ana uono wa mbali mpaka amebuni jambo hili kubwa ambalo jambo hili linakwenda kutatua matatizo ya watu wa Arusha ambaye muda mrefu pengine wengine mpaka wengine wamekufa wakidai haki zao na hawajazipata